Miqatu rabbihi 40 laila, ahadi ya Mungu ikatimia kwa siku 40. Somo letu la leo liko hapa katika ahadi ya Musa aliyoahidiwa na Mungu siku 30. Halafu Mungu zile 30 akaongeza zingine 10. Ahadi ya Mungu ikatimia kwa siku ngapi hizo? 40. Lakini Musa kabla hajaenda kwenye ahadi ya Mungu, wakala Musa li akhihi Harun, Musa alimwambia ndugu yake Harun alayhi salam, ukhlufni fi qaumi wa aslih, wachunge hawa watu wangu na kuachia wachunge, wa aslih, na utengeneze pale watakapoharibu, wala tattabi'i sabila almufsidin, wala usifate njia ya watu mafisadi. Historia inasema Musa alipookolewa na Allah subhanahu wa ta'ala kutoka katika mikono ya Farao, mikono ya Firauni. Tunajua Firauni alikuwa ni mbabe katika nchi ya Misri. Sasa Musa alipookolewa katika mikono ya Farao, yeye na watu wake wakavushwa katika bahari ya Sham. Baada ya kuvuka bahari hiyo, Mwenyezi Mungu alimwahidi Musa kwamba mimi ninataka kusema na wewe, lakini kwanza ufunge siku 30. Ndiyo somo tunalotaka kulisoma leo katika Arafi 142. Mwenyezi Mungu anasema wa waadna Musa 30 lailatan, tulimwahidi Musa afunge siku 30. Wa atmamnaha bi'ashri, lakini baada ya siku 30 tukamuongeza zingine 10. Kwa nini Mwenyezi Mungu anamuongeza Musa siku 10 baada ya zile 30? Turudi katika historia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliichagua ibada ya kufunga, ndiyo ibada inayofanana na kufanywa na Nabiyullahi Musa kabla hajasema naye. Yani ili Mungu azungumze na Musa, Mwenyezi Mungu alipendelea huyu nabii wangu kwanza afunge, kisha akimaliza zile siku 30 ndiyo aje tuseme naye katika mlima wa Sinai. Musa kweli pale Sinai alifunga siku 30. Zile siku zimekwenda, siku ya 30 Nabiyullahi Musa anamaliza hamu yake ya kwenda kuzungumza na Allah ikawa imezidi mno, lakini akijitazama Nabiyullahi Musa akizungumza, harufu mbaya inatoka katika mdomo. Msikilizaji na ndugu mtangazaji, kwa mtu anapofunga kuanzia asubuhi kaenda nayo saumu hiyo, kaenda nayo saa 7, inapofika majira 10, 11 sasa hivi, sio nyakati za kunong'onezana hizi, kwa sababu unaweza ukamtia mtu karaha ya hali ya juu. Sasa Musa kafunga zile siku 30, amemaliza sasa, anataka akazungumze na Mungu. Akisikia harufu ya mdomo, smell ile, Yani inazingua.
Inakuwa ya kitofauti.
Sasa mimi nazungumzaje na Mungu hapa leo, inakuwaje? Nabiyullahi Musa akakata mmoja katika miti iliyokuwepo eneo lile. Mti huu unaitwa Kharnub. Na wengine wanasema alitafuta majani ya kutafuna ambayo yanayoweza yakaondoa smell. Nabiyullahi Musa akafanya hivyo ili aende akazungumze na Mungu, lakini amefunga siku ngapi? 30.
30.
Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, tumeambiwa tufunge kama walivyofunga watu wa zamani. Sasa basi Nabii Musa anafanya tukio hilo la kupiga mswaki, malaika wanasema kunna nasma'u minka atyaba rihi, tulikuwa tunakusikia wewe Musa unatokea harufu nzuri, sasa hivi hatusikii tena. Nabii Musa akaenda moja kwa moja kuzungumza na Mungu. Nabiyullahi Musa anaulizwa na Mungu, anaambiwa awama alimta ya Musa la khulufu saimi atyabu inda Allahi min rihi lmiski, awama alimta ya Musa la khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi lmiski. Musa, umefanya nini? Na hisi we umepiga mswaki hivi, hujui harufu ya mtu anaifunga kwangu mimi ni nzuri kuliko marashi ya miski? Sasa kwa sababu umefanya jambo bila maelekezo yangu, fa atmamnaha biashri, Mungu anamuongeza, anamwambia rudi kaongeze siku zingine 10 tena, alafu uje tuzungumze kabla haujapiga mswaki.
No.
Kwa hiyo Nabiyullahi Musa akaondoka. Sasa tunaangalia namna gani kwanza katika huu mwezi wa Ramadhani tunafunga kama walivyofunga.